Amekaririwa akiwa Simiyu, anasema kwamba abadan aslan hatotoa mahindi ya msaada kwa wananchi kwa sababu serikali yake siyo ya bulebule, na kwamba vyama vya siasa na wananchi wanaopaza sauti na vyombo vya habari vinavyopaza sauti ni kwa sababu ati vimeshawishiwa na wafanyabiashara wa vyakula ambao baadhi yao mahindi yao, nafaka zao zipo bandarini, takribani tani 25,000 ziko bandarini. Sisi tunaamini kwamba kauli hizi bila kumung'unya maneno ni za kipropaganda. Hali ngumu ya chakula inafahamika. Wananchi wanyonge bila hata kuambiwa kwa takwimu wanafahamu kuna hali ngumu ya chakula. Kwa hiyo serikali isikwepe jukumu lake la kuwanusuru wananchi kwa sababu hawajafanya uzembe. Ukame sio jambo linalopangwa. Kwa kama chama cha siasa hatutoiacha ajenda hii licha ya propaganda zinazopigwa, na tunashukuru hata baadhi ya wabunge wa CCM wanalia, waandishi imeandika Chalinze wanalia. Hata baadhi ya wakuu wa mikoa kabla ya tamko la rais wamekuwa wakitoa tahadhari za baa la njaa. Kwa kauli hii ya Rais Magufuli, ni dhahiri sasa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya wataanza kuficha taarifa za hali ya njaa kwa hofu, sababu rais ameshasema hataki kusikia habari hiyo na kila mtu atabeba msalaba wake mwenyewe. Kwa hiyo kama chama tunaitaka serikali isikwepe jukumu lake la msingi la kuwahudumia wananchi. Serikali na wananchi wanao mkataba wa kijamii, social contract, unaotokana na ridhaa walioipata wakati wa kipindi cha uchaguzi, na kama wanaona hawawezi wakae pembeni.